Ladies and gentlemen, get to listen this one. Kisii woman 23 years as a house girl in Qatar builds parents' posh bungalow in record of 4 months working as a house girl in Qatar. Mildred Bichanga, huyu msichana anaitwa Mildred Bichanga, traveled to Doha, Qatar 2 years after completing secondary school education. The 23 years old girl promised to build his parents' house of a new lovely home and appreciation and better or to better lives of their parents. She said this. She started building the house in 2024 and it only took her 4 months to work and finish to build the house. Many are impressed with his inspiration story as she shows the fruits of her labor. Ladies and gentlemen, I need to talk about this one. Nataka kuongelea hili swala kwa sababu nimeona kuna media fulani Kenya ambayo imechapisha hizi habari na ndio maana nikazisoma vile vile ambavyo iko. Nitajaribu kutranslate Kiswahili. Anasema hivi: msichana kutoka Kisii mwenye miaka 23 ambayo yafanya kazi ndani ya Saudi Arabia, amefanya kazi Saudi Arabia kwa miezi 4, na hii miezi 4 aliweza kumjengea mzazi wake nyumba ambayo ina uzuri ama ina ubora zaidi, ambao anaita posh house. Huyu msichana anaitwa Mildred Bichanga ambaye alisafiri Qatar baada ya kumaliza masomo yake ya chuo ama masomo yake ya shule ya upili. Alifanya hivyo kwa ajili ya kushukuru wazazi wake, that's appreciation, kama kushukuru kwa sababu ya vile alivyolelewa labda. Na hivyo basi yasema ilimchukua miezi 4 peke yake kujenga hiyo nyumba, na hiyo nyumba ndio hii nitakuonyesha kwenye picha hapo, utaiona, nitaileta. Na hivyo basi watu wengi baada ya kusoma hizi ujumbe ama baada ya kuona hii ujumbe wamefurahia na wakamsifia. Kwa sababu gani? Ameonyesha mazao ya ile kazi ambayo yaifanya. So ladies and gentlemen, I need to talk something about this. Let me be clearly, kama mtaniita mchawi niiteni mchawi, na kama mtaniita mimi ni muovu ama mimi sipendi maendeleo ama mimi nina wivu, endeleeni kusema hivyo, lakini mimi nitaongea tu reality where it is. Huyu msichana bana amesema wazi kabisa kwamba yeye anafanya kazi ndani ya nyumba, yeye ni house girl, kumaanisha anafanya kazi kama kadama ndani ya nyumba, na kadama ndani ya nyumba Qatar ile ambayo unajua, not unless someone is caregiver. Kama ni caregiver she can earn even 1500 and above 2000 anaweza ka earn kama ni caregiver, even 2300, 2500 anaweza kawai, but house girl as a house girl Qatar haifiki ama haizidi 1800. Sawa, Qatar haizidi 1800 Qatar riyal as a house girl in Qatar. Ile pesa nyingi house girl Qatar atalipwa ni 1400, 1500. That's a lot of money ambayo house girl anaweza kalipwa. Sasa watakuniambia 1500, you can take 1500 times 4 alafu niambie ni how much. Ukishaniambia ni how much, uniambie into Kenya na hii 2024 in Kenya na uichange hii in Kenyan shilling itakupa shilingi ngapi? Alafu ile pesa atakayokupa, guess hiyo pesa atakayokupa hiyo 2024, hii 2024 ambayo rate imeenda 35 36 hivyo, hii rate ambayo iko, niambie uichange hiyo pesa alafu ujengee nyumba kama hii ikuwe class, ikuwe smart, ikuwe ina kila kitu ndani, stima nini, upake rangi, mabati, uweke kila kitu mpaka ikawa wazazi wako. Is it possible? Is that possible? It's not possible. Tukaongee tu ile reality, that's reality. Kumaanisha this information imewekwa kwa sababu gani? Ya kupressure watu. I'll talk about this as ina pressure watu, na this is what I've decided to come up leo niongelele kuhusu hili jambo. Jambo gani? Tuache kuwa pressured na stori za mitandaoni. Mitandao ina stori nyingi sana ambazo ukizisikiza ama ukizifuatilia, na wewe ukitaka kuonyesha mfano kupitia stori ya mwenzako ama kupitia maendeleo ya mwenzako ambayo amejaribu kuiongelelea mtandaoni, itakupa pressure bure, ama itakupa depression. Kwa sababu gani? Utajiuliza, labda wewe umeketi miaka 3, miaka 6, miaka 7, miaka 10 haujafanya lile jambo ambalo huyu ambayo yasema amelifanya yeye, labda amechukua miezi kidogo sana, amechukua muda mchache sana kulifanya ile jambo. Sasa wewe labda roho yako itakuwa ya kuuma, ama utakuwa wasikia ile kambe kama mbona mwenzangu amechukua muda mdogo sana na amefanya jambo kubwa kama hili, kwa nini si mimi? Mbona mimi nafeli wapi mimi? Kila mtu ana majukumu yake na kila mtu ako na target yake ambayo imemfanya akasafiri. So don't get, usibebwe kimalemale, tunasema hivyo, usipigwe fumba la macho just because mtu ameenda kwenye mtandao akasema kwamba yeye amejenga nyumba ambayo imekosa sijui pesa fulani, nyumba kali, sijui ni posh house, sijui amejenga wapi, amenunua shamba wapi, amenunua gari, amefanya hivi na hivi, wazazi wake sijui amewafanyia hivi na hivi, nini na nini. My friend, Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukasoma kwenye hii story tukajua vile vya uongo ni gani, na hata kama mtu akwambia uongo, yale madogo machache pia unafaa uyachukue. Madogo machache ni kama gani? Huyu msichana amesema yuko 23 years, kumaanisha according to ye mwenyewe amesema 2 years after finishing secondary school education, kumaanisha she was not yet, alikuwa hajazaa labda, that is one. Maana kama amezaa, hebu niambia alizaa, aliacha mtoto akiwa na miezi 8 sijui miezi 10, uongo. So alikuwa hajazaa, alikuwa hajaolewa, so alikuwa hajaanza maisha yeye mwenyewe personal, kumaanisha huyu ni msichana ambaye yajitegemea yeye mwenyewe tayari. So akiamua hata pa tuseme okay, let's say that it's true, akiamua kujenga hiyo nyumba ya wazazi wake, lakini 4 months hainingii kwa kichwa mimi. 4 months, 4 months unajenga nyumba kama hiyo? Si kibanda hati ya makuti ama si kibanda hati ya mabati ya kuwekelea huku na huku. Nyumba kama hiyo 4 months, hiyo mawe yote, rangi, mabati, upige plaster juu chini, floor, uweke stima, electricity, 4 months. Anyway, nasema wajinga ndo waliwao, lakini sidhani kama sisi tutakuwa wajinga. Kama tunavyojua, nilikwambia kwa KG Chipande tunachanuana, tunakatazana maovu na tunaambiana yale ambayo yako sawa sawa. So tusibebwe ujinga. Mimi point yangu ni kwamba ni hivi, my point is very clear ya kwamba tusibebwe na pressure ya mitandao. Nikisema nikimaanisha kwamba tusione mtu ya drive. Mfano mzuri, tusione mtu ya drive kwa sababu ametoka Saudia au ametoka Qatar au ametoka sehemu zozote zile ambazo sisi wengi tunafanya kazi huko, alafu tuchukulie na wewe tuseme mbona mwenzetu afanya hivi na hivi, sisi hatujaweza kufanya, wakati yule tufanya kazi moja, yule afanya kazi moja na ile ile ambayo anafanya, mimi ni Kadama naye ni Kadama, yeye amewezaje kununua ile gari na mimi sijaweza? Maskini, kumbe ujue za kwa ile ni gari ya kakake ametumia, magari ameenda kodisha 3,000 tu yatumia, amekuja amekupresha wewe ufanye kazi. And the same thing happens pia kwa relationship mostly. Unapata labda relationship ya mwenzako inaenda vizuri, unaona mwenzako anafanywa makubwa, anafanywa hivi na hivi, unaanza kupresha mume wako pia wewe, unaanza kupresha boyfriend wako pia wewe, kwa sababu boyfriend wa girlfriend mwingine ama boyfriend wa rafiki yako yamfanyia mazuri mengi. Sasa wewe pia unakuwa na ile pressure kwamba kwa nini yule afanyiwa na mimi sifanyiwi, unaanza kumpigia ile pressure. Si vizuri. Kwa sababu gani? Watu wengine wana fake life, understand that. Na most of people ambao wako kwenye mitandao, I'm telling you, I am telling you the fact, hakuna tajiri ambaye atasimama aje aseme mimi ni tajiri. Hakuna tajiri kama huyo. Matajiri wengi watafyata midomo yao, utaona tu vitu ambavyo wanavifanya, nyinyi ndio mtaanza kusema Bakhresa ni tajiri, Raila ni tajiri, Ruto ni tajiri, Uhuru ni tajiri, mtawataja Jimmy Wanjigi ni tajiri, lakini wao wenyewe hakuna hata siku moja watasimama kwenye jukwaa waseme oh, mimi ni tajiri Kenya nzima. Will never have a certain point hata siku moja. So we have to change this. Usibebwe kwa sababu umesikia mtu ni tajiri ama mtu amejitangaza ni tajiri ama mtu amejitangaza ya kwamba yeye amefanya jambo fulani, wewe ukuwe na pressure ya kwamba hujalifanya hilo jambo, wang'ang'ana ili ulifanye. It's not good thing, na sidhani kama ni kitu nzuri ya sisi tuige. Tunasema kuna mifano mizuri ya kuigwa ili itusaidie. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanywa kwenye hii maisha ama kwenye hii dunia ama kwa sisi ama kwa wale ambao wako Saudia ama kwa wale ambao wanafanya kazi Gulf, na wakishafanya ile jambo linakuwa kama mfano bora kwa vizazi ama kwa wale wengine ambao wanafanya kazi kwa ile nchi. Lakini isiwe jambo ambalo wajua kabisa hili haliwezekani, ulazimishe kujenga nyumba kwa miezi 4 na kazi ya ndani ni uongo, not unless ni kazi ambayo yalipwa pesa kama 3 5 3, let's say like 5 4000 Qatar riyal, 4000 Qatar riyal times 4, hiyo itakuja almost 12,000 Qatar riyal. Hapo tuna uhakika anaweza kajenga nyumba, na tena si nyumba ati ni nyumba kali vile, ni nyumba ile ya kwamba ya kujistiri tu. We know these things, we have been there. It is what it is guys. Tunasema maokoto kokote, lakini maokoto yako hakikisha ni maokoto kamili, ni maokoto halali. Please make sure you subscribe, like and share the video.